Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Amena. Hizo ni habari Bwana akisema na taifa la Israeli.
Iyo niyo nkuru Uhoraho yariko aravugana n'Abisirayeli.
Lakini mchana wa leo Bwana anasema na wewe.
Ariko kuri uyu mutaga Imana iri kuvugana nawe.
Anasema ikiwa utayaacha maovu, utaacha njia zako mbaya na kusikia sauti ya Mungu, lile ambalo Mungu alikusudia kulitenda liovu juu yako,
Aravuga ati nimba uzoreka ibyaha byawe, inzira zawe mbi, no kumva ijwi ry'Imana, kirya Uhoraho yagomba gukora kibi hejuru yawe, ntazogikora kandi.
hata litenda tena. Na kama utasikia sauti ya Mungu na usiweze kutii na ukitenda mabaya,
Niwumvira ijwi ry'Imana, ntiwumvire, ukabandanya gukora ibibi,
utayaona mema ambayo Mungu alikusudia kukutendea.
ntuzobona ibyiza Uhoraho yagomba kugukorera.
Amena.
Amen.
Amemwambia uambie, kama vile udongo ulivyo ndani ya mikono ya mfinyanzi,
Yamubariye babwire nk'uko ibumba riri mu maboko y'umubumbyi, niko wewe uri mu maboko y'Uhoraho.
ndivyo wewe ulivyo ndani ya mikono ya Bwana. Si vile?
Suko niko wewe nanje turi mu kuboko k'Uhoraho.
Ndivyo wewe na mimi tulivyo ndani ya mikono ya Bwana. Bwana ana uwezo wa kutufinyanga finyanga, wa kutuponda ponda, wa kutuweka kwenye foroma, halafu atufyatue, atufanye jinsi anavyotaka tuwe.
Imana ifise ubushobozi bwo kutubumba, akadupondaponda, akadushira kw'iforoma, hama akadufyatura, akatugira uko agomba.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Anahitaji kukufanya jinsi anavyohitaji.
Agomba kugukora uko agomba.
Lakini ikiwa utakubali, ikiwa utanyenyekea, ikiwa utatii, ndipo utaona Bwana akikutendea mema.
Niwemera, niwicisha bugufi, niwumvira, niwe uzobona Uhoraho ariko aragukorera ibyiza.
Lakini siku za leo watu wanakataa kufinyangiwa na Bwana, wanataka kujiundia njia zao, hata inafanya kanisa kuvamiwa.
Ariko muri iki gihe cya none abantu baranka gukorwa n'Uhoraho, bagomba kwikorera inzira zabo. Ibi biratuma n'ishengero riterwa, ibintu byo hanze birava hanze bikinjira mu ishengero, bikaba ingorane ku ishengero, bikaba ibibazo ku ishengero.
Mambo ya nje yanatoka nje na yanaingia ndani ya kanisa, na inakuwa ole kwa kanisa, inakuwa shida kwa kanisa. Watu wasizione tena baraka za Mungu.
Abantu ntibabe bakibona imigisha y'Uhoraho.
Kuliko kuona baraka inakuwa shida, kuliko kuona baraka inakuwa laana,
Aho babona imigisha babona ibibazo, aho babona imigisha babona imivumo.
kuliko kupata mafanikio inakuwa shida.
Kubwo kuronka iterambere baronka ibibazo.
Kwa nini?
Kubera iki?
Wametoa moto wa nje, wameuleta hekaluni mwa Bwana.
Bakuye umuriro wo hanze bawuzana mu ngoro y'Uhoraho.
Nataka nizungumzie mambo 10
Ngomba mvuga ku bintu 10
ambayo tumeiona siku za leo
ibyo tubona muri iki gihe cya none bitera ishengero.
ikivamia kanisa, na hizo ni tabia ambazo Wakristo wanakuwa nazo,
Izo ni tabia abakristo babana.
na hizo tabia zinamuzikisha Mungu.
Izo tabia zirababaza Imana.
Lakini anasema siku ya leo, ukikubali tu, hata kama mambo yako yameharibika, Bwana atayatengeneza.
Ariko aravuga kuri uyu munsi, niwemera gusa, nubwo ibintu byawe biri kononekara, Imana izobikora.
Jambo la kwanza, nataka unifuate kwa makini.
Ijambo rya mbere, ngomba unyumvirize neza.
Na ukijikuta kama uko katika moja ya 10,
Niwumva uri muri ibyo bintu 10,
basi tengeneza njia zako
hindura inzira zawe
ili Bwana arudi kutendea tena mema.
kugira ngo Imana igaruke igukorere ibyiza.
Shida ya kwanza ambayo inasumbua watu wa Mungu.
Ingorane ya mbere igoye abantu b'Imana,
Shida ya kwanza nitasoma kwenye kitabu changu hapa.
ndaza gusoma muri iki gitabo cyanjye.
Kuchati na kubofya bofya simu wakati wa ibada.
Icya mbere ni ugutuma ama message no kuguma mufyondagura isimu hagati y'amiga.
Hiyo ni shida inasumbua watoto wa Mungu.
Icyo ni ikintu kigoye abantu b'Imana.
Tunapokuja kuabudu Mungu, lazima viungo vyetu vyote viabudu.
Iyo tuje gusenga Uhoraho, ibihimba byacu byose bitegerezwa guhimbaza Uhoraho.
Lakini utakuta kanisani watu macho yanatazama mbele, lakini mikono ikigusagusa telefoni.
Ariko usanga mu rushengero abantu amaso ariko araraba imbere, ariko amaboko yabo ariko arakora ku masimu.
Hiyo inakuwa shida.
Iyo iba ingorane.
Kanisa la Bwana linavamiwa,
Ishengero ry'Imana rigategwa,
linakuwa kanisa la kuchati telefoni kuliko kuabudu Mungu.
rikaba ishengero ryo gucati gusa ku masimu.
Lakini Bwana anasema siku ya leo, ikiwa utakubali na kunyenyekea,
Ariko Imana iriko iravuga kuri uyu munsi, niwemera ukicisha bugufi, Imana iragukora.
Bwana atakutengeneza leo. Shida ya pili,
Ikibazo cya kabiri,
kukataa kuketi
kwanka kwicara
mahali ambapo wanakuelekeza.
aho bakubariye wicara.
Watu wengi wanapoingia kanisani, halafu shemasi anakuwa pale anakuelekeza mahali ambapo unaweza kukaa.
Abantu benshi iyo binjiye mu rushengero, hama arakwereka ahantu ahantu ushobora kwicara nk'abana b'Imana.
Kama watoto wa Mungu, lazima uwe na mizamu,
Utegerezwa kubaha,
lazima uwe na discipline.
utegerezwa kuba n'indero.
Wakati shemasi anakuelekeza mahali, nenda taratibu na ukae mahali hapo.
Bamaze kukwereka aho wicara, genda buke buke wicara aho hantu.
Lakini watu wanajijengea nafasi kanisani.
Ariko abantu barikorera ibibanza byabo.
Mimi siwezi kukaa hapa, mimi siwezi kukaa karibu ya fulani, ninataka nikae karibu ya fulani.
Jewe sinshobora kwicara aha, jewe sinshobora kwicara impande ya naka, ngomba kwicara impande ya naka.
Hiyo ni chukizo mbele za Mungu,
Ibyo ni bibi imbere y'Imana.
lakini Bwana atakutengeneza leo.
Ariko Imana iragukora uyu munsi.
Kama una tabia hiyo, Bwana anasema uiondoe.
Nimba ufise iyo tabia, Imana ivuze ati ikureho.
Kanisani pa Bwana hakuna mahali pa kujijengea peke yako.
Mu ishengero ry'Uhoraho naho kwiyubakira ubwawe.
Tatizo la tatu,
Ikibazo cya gatatu,
wengine tukiwa kwenye ibada
abandi turi hagati ya ibada,
tunakuwa upesi kutoka nje wakati tunasikia simu zetu zinalia,
tuba aboroshe cyane gusohoka iyo twumvise amasimu yacu ari gusona, kuriko kumviriza ijambo ry'Imana, kuriko isimu imaze kurira gusa, uzobona umuntu ahaguruka n'ingoga ukamenga ariko arirukanwa.
kuliko kusikiliza neno la Mungu, kuliko kusifu pamoja na wengine. Simu inapolia tu utaona mtu anaruka mbio, utafikiri iko nafukuzwa. Unaenda wapi?
Ugiye hehe?
Ulikuja kuabudu, baki kanisani.
Waje gusenga, guma mu rushengero, ihimbaza Imana, ibintu byinshi bifunge, reka Uhoraho avugane nawe, kuko hariho impamvu Imana yatumye winjira mu rushengero.
Abudu Mungu, funga mambo mengine yote, acha Bwana aseme na wewe, maana kuna kusudi Mungu ameachilia siku ya leo uingie kanisani. Tafadhali watoto wa Mungu,
Ndabasabe cyane abana b'Imana, Imana iravuze ati izo tabia tuzikure mu rushengero.
Bwana anasema hizo tabia tuziondoe kanisani. Tabia ya nne ambayo sio tabia njema,
Ingeso ya kane atari ingeso nziza,
kuchelewa ibadani.
gucererwa mu mwanya wa service.
Ambao wanachelewa chelewa kanisani.
Imana irababazwa n'abantu bacererwa cererwa mu rushengero.
Sikia, kuna siri moja nataka nikwambie.
Ngomba ndakubarira isiri imwe.
Wakati tunapokusanyika kanisani, tunapoanza ibada, lazima mbingu zinashusha malaika ili aweze kufanya ripoti ya watu ambao wameingia kanisani, watu ambao wanaanza ibada.
Tumaze gukorana mu ishengero, tumaze gutangura ibada, ijuru ziramanura umumarayika kugira ngo ashobore kwandika ripoti y'abantu bamaze kwinjira mu rushengero, abantu batanguye ibada.
Na tunapofika wakati wa kumaliza, panakuwa na malaika ambaye anashuka tena ili aweze kurudisha ripoti ya watu ambao wamemaliza.
Tumaze gushika umwanya wo guheza, haraba umumarayika amanuka kandi kugira ngo asubize ripoti y'abasigaye.
Sasa kama ulianza
Nimba watanguye ntuheze, nuraza guharurwa nk'uwari mu rushengero?
na ukumaliza, je, utahesabiliwa ulikuwa kanisani? Hautahesabiliwa.
Ntabwo uza guharurwa.
Siku yako imekufa bure katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Umunsi wawe wapfuye nabi mu bw'impwemu.
Lakini katika ulimwengu wa kawaida utaona kwamba ulikuwa kanisani.
Ku bw'umubiri wowe uza kumenya yuko wari mu ishengero,
Ila katika ulimwengu wa roho unapoingia ndani utaona kwamba wewe haukuhesabiliwa na Bwana siku hiyo.
ariko mu bw'impwemu winjiye indani uraza kumenya ko utaharuriwe uwo munsi.
Bwana anasema acha.
Imana iravuze ati reka.
Tabia ya tano, kusinzia, kunongoneza nongoneza, kupiga stori za chini chini wakati wa ibada.
Ingeso ya gatanu, kuryama mu rushengero, kuvugana vugana, kuvugana vugana hasi hasi umwanya w'ibada.
Utaona mhubiri yuko na ubiri,
Urabona umupira ariko aravuga ubutumwa, abaririmbyi bari kuririmba, umusimami uhagarikiye ariko aravuga, hariho abandi bariko barakoranakoranako, baguma bavugana vugana.
waimbaji wako wanaimba, msimamizi yuko nazungumza neno. Kuna wengine wao kugusana gusana tu, wako wananongoneza nongoneza, huenda wako wanamzungumza mtu fulani.
Amengira bariko hari igihe bariko bavuga ku muntu kanaka.
Hizo tabia Bwana anakataza kanisani.
Izo tabia Imana irazanse mu rushengero.
Halo, Hizo tabia Bwana anazikataa kanisa.
Izo ngeso Imana irazanse mw'ishengero.
Bwana anataka kutengeneze zile tabia uziache.
Imana iriko iratengeneza izo ngeso uzihebe, hama uzobona Imana ikora akazi.
Alafu utamuona Bwana akitenda kazi. Utamwona Bwana akitembea tembea mahali hapa.
Uzobona Imana igendagenda aha hantu.
Utamwona Bwana akisema na wewe kama vile alivyosema na Ibrahimu, na akamwambia Ibrahimu, huyu ni rafiki yangu mpendwa.
Uzobona Imana ivugana nawe nk'uko yavuganye na Ibrahimu, aravuga ati: "Ibrahimu, uyu ni umugenzi wanje nkunda,"
Maana alikuwa mtiifu, alikuwa mnyenyekevu.
kubera ko yumvira, yaricisha bugufi.
Kile ambacho Mungu alimwambia ndicho alichokifanya.
Icyo Imana yamubarira nico yakora.
Shida ya sita,
Ikibazo cya gatandatu:
kukaa chini bila sababu,
kwicara hasi
bila sababu za msingi wakati wa vipindi vya kusifu na kuabudu.
atangorane ufise ku mwanya wo kwabudu no guhimbaza.
Wengine tunapofika wakati wa kusifu
Abandi aho tugeze umwanya wo gusifu niwo mwanya wabo wo kwicara.
ndio wakati wao wa kukaa sasa. Wakati wa kuabudu ndio wakati wao wa kukaa.
Umwanya wo kuabudu niwo mwanya wabo wo kwicara.
Mungu anasema hivi leo, hata kama vyote vimeharibika, hata kama vyote vinakusudiwa kuharibiwa,
Ariko Imana iravuze uyu munsi, nubwo byose biri kononekara, nubwo byose birindiriye kononekara, Imana igiye kubikora.
Bwana anakwenda kuvitengeneza leo. Amena.
Amen.
Usikate tamaa.
Ntucike intege.
Ninajua kwamba shetani tayari amevamia kanisa.
Ndazi ko Satani yamaze gutera ishengero,
Tayari ametoa mambo ya ulimwenguni ameyaleta katika kanisa.
yakuye ibintu byo mu isi abijana mu ishengero, ariko Imana iravuga ati: "Sinzohora, nzohagarara abanje,
Lakini Bwana anasema sitanyamaza kimya. Lazima nitasimama. Walio wangu, haijalishi mambo yao kuharibiwa, nitayatengeneza.
nubwo ibintu byabo byaba biri kononekara nzobikora."
Amen.
Amen.
Bwana atatengeneza.
Imana izobikora.